Roland, shalom.
Shalom, shalom.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu mwema.
Habari za ibada?
Njema tu, namshukuru Mungu.
Unaiongeleaje ibada ya Convo with Christ?
Of course ibada ya Convo with Christ siku hii binafsi kwangu ilitengwa kwa ajili yetu.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Ninatamani nikuulize kuhusu albamu yako ambayo umeifanya recently. Unaonaje mapokeo kwa mashabiki zako au watu wote ambao wanamtumikia Mungu?
Of course nimeona mkono wa Mungu. Nimeuona mkono wa Mungu, Mungu akifanya kwenye maisha ya watu, na ile album ilikuwa ni kusudi la Mungu kabisa. Nadhani unaizungumzia album ya Faraga.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni kusudi la Mungu kabisa. Kwa hiyo the glory of God revealed itself kwenye ile album kabisa.
Do you have a favorite song kutoka kwenye albamu yako?
My favorite song, kuna wimbo unaitwa Niguse. Niguse ni wimbo ambao naupenda. Yeah.
Umeimba peke yako au you had collaboration with someone?
Niguse nimeimba peke yangu. Sikufanya collab na mtu yoyote. Yeah, niliimba tu peke yangu.
Kwa mimi nilipenda ile nyimbo ambayo uliimba na Paul Clement.
Aha.
Sasa sijajua itatoka lini, unatuambiaje sisi ambao tulipenda?
Ah, okay. Nadhani soon nadhani itatoka. Watu waendelee kuangalia kwenye YouTube channel ya kwangu. Soon tuna release the song.
And what's your relationship pamoja na Paul Clement?
Paul Clement ni mtu ambaye alinipokea Dar es Salaam. Yeah, ni mtumishi wa Mungu ambaye nilivyofika aliniita tukazungumza, na tulivyozungumza kuna vitu alinielekeza. Unajua ukifika mahali ili usikosee unahitaji watu ambao watakuelekeza. Paul Clement alinielekeza. Sikuwa nimefahamiana naye sana, kuwa mshikaji wangu sana, lakini nadhani ule uzito tu wa responsibility ya utumishi aliyopewa akaamua kuniita tukazungumza, akanielekeza vitu vingi sana ambavyo vimenisaidia mpaka leo. Yeah.
Asante sana, ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe. Amin.